Leo naanza na wewe. Nataka niwakomeshe.
Sajida we, Sajida mama, Sajida we, Sajida, Sajida we, ni mtoto jasiri, Sajida we, Sajida.
Oh, mkataba huo, mkataba huo.
Mbona kama haya mambo siyaelewi hivi? Ina maana kuna ukweli wowote? Na huyu Sajida ameyajuaje haya? Inawezekana ni kweli amenisaidia, maana nilikuwa nikihisi kama kuna mtu ananifuatilia. Kama ni hatari, basi ameniepusha nayo.
Hey, mtoto Badi. Oh, sikia mwanangu, mimi nataka mzigo lakini hakikisha mzigo mzuri, usiniletee famba. Baridi mwanangu. Wewe njoo nao. Poa.
Shikamoo.
Marhaba. Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marhaba.
Mama nauza ganja, baba nauza ganja, nauliza mtoto atakuja kuwa nani uswahilini? Kuna siri nzito uswahilini, kuna vituko uswahilini, kuna siri nzito uswahilini, kuna vituko.
Kaka hela.
Ah, maji bure. Sawa. Waambieni wenzenu maji Eh.
Maji bure.
Waambie yuko pale mume wake, sawa?
Jalala, Jalala, we Jalala!
Nani? Nipo huku nyuma.
Jalala, nimeshazipata habari zako kuwa mwanangu ulikuwa unamchezea tu. Kwa sasa umeshampata mwanamke mwingine, ila sasa nakuonya tusije kulaumiana, na unajua mji huu hamna asiyenijua mimi kwa mimi nani.
Sasa mama, hayo mambo ni ya mimi na mwanao, eh? Na mamangu, wewe hujui chochote kuhusiana na mahusiano yetu na hujui tumeachana vipi. Haya yanatokea wapi sasa?
Unakijua ulichokifanya. Kwa sasa nakuonya, nakuonya na utanitambua, na kwanza utanikumbuka na utakuja kuniomba samahani. Na unajua mtaa mimi jinsi wanavyonifahamu kama mimi nani. Nakuonya, chezea maji, usichezee moto, utakuunguza.
Ama wengine vipi hawa? Hii mambo hayamuhusu anaingilia. Ya kunitishia tishia mimi hapo. Ah, bwana kama nani kama nani utajua mwenyewe bwana. Ah.
Oh, mkataba wa amani.
Kulwa, kuna muda nilikuwa kule kwa Mabaraka nikakuona mwenzangu upo spidi, kila nikikuita nikasema ule hayuko sawa. Haya, kuna nini?
Ni kweli kwa ule muda nilikuwa siko sawa, maana nilitokea kupata taarifa kuwa Nduza anatembea na mdogo wangu Lumi. Hilo jambo lilinichanganya sana kichwa na sikufikiria kabisa.
Hasa wewe unachanganyikiwa nini?
Huyo mdogo wako Rumi kawa kicheche. Kila mwanaume hapa mtaani anamtaka yeye. Hasa kutembea na hao wauni yeye ndo kabisa kwake fashion. Mimi hapo cha kukushauri, ungemwacha tu, maana ameshakuwa sio mtoto tena.
Nduza ni kijana muuni, afadhali ungekuwa vijana wengine. Na mdogo wangu pia ni mdogo. Unafikiri akipata ujauzito inakuwaje? Na isitoshe yule ni mwanafunzi.
Sasa utafanya nini?
Mimi inabidi nimface Nduza, nimfuate na nimwambie. Ila ikishindikana inabidi nitumie serikali kwenye hili.
Wazo lako sio baya, kwa maana wahenga wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Sawa, haina shida.
Haya, sawa, bye.
Pole pole pole, ndiyo dunia. Pole pole pole, unayopitia. Pole pole pole, ndiyo dunia. Pole pole pole, unayopitia.
Huyo afande sauti vipi huyo? Sasa tumetoka huko rafiki yangu, yani pale kwenye ndo hajavuta bado kama vile rafiki yangu. Hii sasa kinachomfanya mkele akimbie kimbie kama hivyo vipi? Huyo anapagawa huyo eh? Ah, simuuzi tena ni. Ah. Kuja nifutike.
Mkataba huo, mkataba huo wa amani.
Eh. Ni bora hata nilivyokuwa nimekuona. Mungu ulikuwa unakuja kwako. Sawa. Nadhani unanijua mimi naitwa She is Zuchu Teacher.
Sasa mwalimu, ina maana hata salamu unaweza kupiga piga kelele tu.
Ovyo, mimi salamu sio muhimu sana, ila kinachotakiwa hapo kuongea ndo cha muhimu kuliko kingine. Sawa, mimi yule mtoto le sio kama nampa elimu bure, na elimu mimi nimepata kwa tabu. Sawa, nimepata kwa tabu, tena tabu sana, kuokota korosho ndio kupata elimu huko na nchilingi. Sawa, mimi nachotaka tu changu.
Sasa jukumu la kulipa ada ya Sajida ni la baba yake na mama yake, sio mimi.
Wewe na kuhusu yule mama yake mkubwa na wewe ndo mama yake mdogo. Kwa hiyo nataka changu na ujumbe wokote huu ndo kufikie, nataka changu leo. Mimi sitoki hapa.
Nisikilize mwalimu, hizo sasa ni dharau, hizo ni dharau. Samahani bwana.
Sio dharau, mimi nakwambia ukweli, na siku zote ukweli unauma. Kama sio mama yake mdogo, basi nani mimi ningeweza kukusimamisha? Mimi singeweza kukusimamisha hadharani. Wewe mwenyewe umesimama na umenitii na mimi nimekutii.
Kolongwa, nimekuja hapa nina shida kitu kimoja. Nimetafakari, nimekuja kukuomba tuungane mimi na wewe, tuwe kitu hichi kimoja, kwa sababu adui yako wewe na ndo adui yangu mimi, na adui yangu mimi ni adui yako wewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuungane mimi na wewe.
Unazungumzia kuungana na mimi? Mimi sina uchawi wa kulisi. Mimi huwa kwangu peke yangu na siwezi kuungana na mtu wa aina yeyote. Kwanza mimi ni jeshi ambalo lina uwezo na kupambana na taifa zima, sio kuungana. Yani mimi kama mimi nikisimama na uwezo nikapambana na taifa zima. Mimi sina uchawi wa kulisi.
Sawa, mimi najua wewe una nguvu kuliko mimi, ila mimi nilichokuwa naomba tuungane, tuwe kitu kimoja, na najua wewe una uwezo zaidi kuliko mimi, ila ninachoomba leo siku turuke wote.
Mimi uchawi wangu hautegemei usiku. Wakati wowote ninapojisikia kufanya uchawi nafanya. Hata sasa hivi na uwezo nikazima jua na nikaingiza usiku sasa hivi. Kwa hiyo mimi sio kuungana na mtu na sio kuruka usiku.
Hem, nenda kwanza, nina kazi nyingi za kufanya hapa.
Mimi nakuacha, naondoka zangu, ila ninachokuomba ulifikirie na ulitafakari kwa kirefu. Ukae ufikirie sana, na ikiwezekana baadaye nitafute.
Mchawi huyo sio mtu, mchawi huyo anakula nyama za watu, mchawi huyo, mchawi huyo.
Mpaka niongee na nini jamani, mimi nataka changu. Mpaka Mchonyo ongee basi sawa, Mchonyo ongea, maana mimi nielewe, ongea Mchonyo. Unapotaka nakwambia mimi nataka changu jamani, sawa.
Nisikilize basi.
Nisikilize mimi sawa, mimi ndo mwana shida. Na napoelekea nisiponipa changu. Yule mtoto miezi ile kwanza nadai. Basi yule shule atasimamia vidole. Namsimamisha.
Hii kwangu mimi ni taarifa tu. Na mimi nimeipokea kama taarifa. Mimi nitachokifanya ni kuifikisha hii taarifa kwa wazazi wake ili wewe uweze kupata hiyo pesa yako. Sasa unaponiambia mimi nimlipie yule Sajida ada wakati mimi sio jukumu langu, hapo kwa utakuwa unakosea.
Maana elimu chungu. Mimi kusoma kwa vitabu vile bawa. Sasa mimi vitabu nanunua niokote jamani. Bwana wewe, wewe hapa mimi sina saa. Mimi sijaja kutembeza nchonyo, nimekuja kusambaza elimu. Napoelekea mimi nitakuja kufanya kitu kibaya. Mimi nitakuja kufanya kitu kibaya. Hata nakwambia hivyo. Mwambie nitakachokifanya mimi, nitakachokifanya mimi si changucho. Nitakuja kuvua nguo hadharani. Sasa Mazuchu kavua nguo sababu ya pesa yake. Na mimi ndo nitavua sasa. Nikote dunia nzima taona.
Uvue nguo? Wewe shauri yako. Vua nguo watu wakupeke mafuta kwa mgongo wa chupa. Hawa walimu vipi hawa? Hawa walimu wengine hawa. Afu ndio tunawapelekea watoto wetu wawafundishe hawa.
Nduza mwanangu, mbona mchana wote kuna nini? Mbona kakukamata askari?
Mama hata sielewi, jamaa kanikutoka za kunikimbiza tu rafiki yangu kanishika anasema mimi navuta bangi. Hivi mamangu, mimi na masuala ya bangi wapi na wapi?
Wafande, mwanangu sio mwizi, mwanangu sio kibaka, na nimemlea mwenye na nimemlea kwenye maadili mazuri. Iwaje mchana huu mkamate mwanangu?
Mavi, mavi ya jongoo, mavi ya chavichavi. Yaani mama nilikuwa nakuona mtu mzima, nikajua wewe elimu yako imepanda, elimu ya juu. Education is low. Lakini education yako ya chini, kwa nini elimu yako ya chini? Eh? Yaani mama mtu mzima kweli, toto kwa mama alikui, toto kwa mama aliadekezwa, lakini angalia ile mwanao, unalionaje ile mwanao? Eh? Liangalie mwanao, unalionaje? Ona, ona. Angalia hii nini? Huu mchicha mwiba huu. Kwa nini afuga mchicha mwiba? Mchicha mwiba anatumia ngida, tena skanka. Angalia anavaa kinjunga, mchana kwa anavaa kinjunga. Ili buti unalionaje? Buti kubwa kuliko mwili wake. Eh? Huyu atumia skanka mama. Kama hujui skanka, sisi makamanda ndo tunaijua. Huyu anakula ngida, anakula ngida huyu live bila chenga. Sasa leo mguu ba mguu be nampeleka huyu kituoni. Leo hapa ni saluti inaenda kupandishwa cheo mama, kama ulikuwa hujui. Sasa wewe ukitaka maelezo njoo kituoni mama. Wewe umejambia maji Maputo yale, Maputo yanaelea live bila chenga Maputo yale. Wewe maniga niga oi oi sela sela nondo nakula ngida, twende ukalingida kituoni huko. Wewe unajua mpinda. Twende.
Sasa nyie si mna kituo? Basi na mimi mwenyewe na kituo changu.
Hey. Yayu. Wameayuka. Hi. Kila kanipa skanka nini kila? Ah, ila hivi hii. Live bila chenga kila hajanipa leo. Hii si hoti ila hivi. Hao wameayuka ameondoka. Hii live. Sasa umesikia? Mimi nakuja sasa hivi mama. Nakuja hii. Hey.
Kwani maisha haya mpaka lini? Tutaenda kutafutana chochoroni mpaka lini? Sishakwambia ya maisha mimi siyapendi. Mbona hutaki kunielewa? Mimi nimechoka.
Nakuelewa sana Batuli, nakuelewa, lakini subiri pale mpaka nitapomaliza mzigo wa blaza, kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli?
Nakuahidi.
Niongopee.
Sidhani kama nishawahi kukuongopea.
Sawa.
Sawa, kwa sasa hivi wewe tangulia nyumbani, mimi nitakuja. Hapa na timing zangu.
Ah, sawa.
Japokuwa masikini mwenzenu napendwa, ameridhika na mimi, ndo maana nalinga huyu mtoto wa geti, ndo maana navimba, ananipenda mie, jamani napendwa, chochote napewa, ndo maana naringa mie.
Kurwa, mimi sifikiri kama wazo la kwenda kwa Nduza ni sahihi. Hebu fikiria mara mbili kabla kwenda kule. Unajua fika Nduza ni mtu wa namna gani? Hupaswi kabisa kuelekea kule peke yako. Hebu naomba nisikilize vizuri. Kurwa.
Jamii, mimi nakusikiliza, lakini kwenye hili kichwa changu kinauma sana, nafikiria sana, naumia pia.
Kurwa, unajua Nduza ni mtu wa namna gani? Nduza mtu wa magenge, anatumia miadarati Kurwa. Kurwa, naomba nisikilize. Siku zote asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Utakumbuka maneno yangu Kurwa. Please, naomba nisikilize.
Mimi lazima niende, lazima niende kwa sababu kaniletea dharau. Zile ni dharau, na mimi pale simuogopi mtu yoyote, simuogopi yeye wala huyo baba Samaila. Mi fresh tu.
Sasa naona hutanielewa, ila kama unaona unachokifanya ni sawa sawa, nenda.
Sasa ulikuwa unataka nifanye nini labda kwenye hili?
Sawa, twende nyumbani nikabawabu, niangalie jinsi gani naweza nikafanya kitu juu ya hili swala, ila sio kuelekea kule ukiwa peke yako, ni kubaya sana. Nafikiri kwa sasa tungeelekea nyumbani. Achana na mawazo kabisa kuelekea kule. Kurwa, nisikilize, twende. Twende kabisa.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba. E Mola ana kusudi lake, E Mola kumwokoa muja wake, E Mola ana kusudi lake, E Mola kumchukua muja wake.
Hapo vipi?
Poa mama.
Shwari.
Karibu.
Na wewe karibu.
Unashangaa ujio wangu?
Unajua mimi toka kupiga simu yani. Sasa ndio maana
Basi tuachane nayo. Kilichonileta hapa. Shida yangu ni moja tu. Nataka unisaidie. Mimi na mpenzi wangu hana kazi. Sio niseme hana kazi, anayo kazi lakini kazi anayofanya sijaridhika nayo kusema kweli. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie ikiwezekana. Huko kazini kwako na yeye haje huko kwa kufanya kazi. Ile mradi achane na ile kazi anayofanya, mimi kusema kweli siipendi. Siipendi Jalala, nisaidie.
Batuli. Hivi unajua wakati tunaongea kwenye simu nilifikiri labda unipigia simu kwa lile ambalo tulishalianza, lakini hapa nakuja unaniambia kitu tofauti kabisa, na sijui yani umelichukuliaje hilo.
Nisaidie na kuomba.
Kukusaidia sio shida, sio issue kabisa, ila hii ni dharau Batuli. Huwezi kuja kwangu mimi ukaja kuniambia masuala ya mtu wako, eh? Isi kufezeshana huko, eh?
Sina mtu mwingine wa kwenda kumwambia. Nimeona wewe unaweza ukapata msaada kwa sababu wewe kidogo nishakuzoea. Sina mwingine wa kumwambia, nitamwambia nani? Nisaidie Jalala, nakuomba.
Nisikilize nikwambie, kuhusu kazi kwangu sio shida, na hizo mishemishe unazosema kuna shida kabisa, lakini nitafanya hivyo kama tutakubaliana.
Kama huwezi kunisaidia, haya, mimi naondoka.
Oh, mkataba wa amani, mkataba.
Batuli, fikiria hilo nami nitakufikiria.
Jalala huyo, jalala huyo, jalala huyo anateseka. Oh, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Oh, mkataba huo, mkataba huo wa amani.
Habari.
Safi.
Ni nani aliyekupa idhini ya kuuza maji kwenye hichi kisima?
Hakuna alonipa idhini, ila nilivyokuja nimekuta maji yamekauka huko, kwa hiyo nimeweka pipe, ndio maana watu wanachota na hela.
Sasa mimi nataka hichi kisima ukiache.
Sikia bi mkubwa, stop kadi hizi, stop kadi tatu. Nimekwambia hapo nimeweka pipe, kwa hicho kisima kinatumia umeme. Subiri maji yangu yote yaishe, afu nikuachie kisima chako.
Kumbe wajeuri eh? Halafu sije hapa kwa ajili ya malumbano. Endelea kukaa hapa ndani ya masaa haya mawili, nikuitie pira ije likubebe ukae chakula cha manyampara.
Wewe unajua nafeli sana kichwa wangu. Wewe unajua kabisa. Mimi nipo upande wa blue, kwa upande wa samani. Sasa leo unakuja unajichomeka upande wa blue mshikaji wangu.
Ah. Sikia mwanangu Kipete, nikwambia kitu kimoja. Sio kama nimejichomeka au vipi? Yeye mwenyewe mshikaji kanifuata tu, Nduza, nataka unisambazie mazingira yangu, si unajua ile. Wewe kutoka na hapo yenyewe kontawa, si unajua unafahamika, mnyongaji mzuri. Nikaona so fresh, isiwe shida, mimi nikakubali kutoka na ile mwenyewe unajua mwanangu mimi na fight, unajua unatafuta ujue maisha yangu yaende sawa. Kwa nikaona isiwe kesi, mimi nikakubali tu nikaendelea kufanya kazi yake. Sidhani kama kuna tatizo hapo.
Sasa unavyoona mwanangu maisha yenyewe yalikuwa magumu, biashara yenyewe ngumu mshikaji wangu. Unakuja unajiweka hapo hapo. Umefeli. Sema baridi mwenyewe.
Na kingine nikwambie kitu kimoja. Unaona hata mazingira yenyewe, mimi sasa hivi blaza kwenyewe nishamkataa. Unajua kwa nini? Oa, ule mzigo ule unigee wenyewe mwanangu famba. Yaani nimepeleka kwa matajiri huko nakwambia umenikataa kata kata. Si unajua ile. Yaani nimekataa ile ile mambo mwanangu mzigo yenu umetuletea. Kwa kuanzia leo hii, unaona blaza kwa wenyewe, mimi nishamkataa. Kwa mimi nitabaki na bosi wangu Masamaila basi.
Ndugu za. Ndio maana nakwambia bado kwenye mambo, si unajua? Yaani wewe bado katika mizigo hii hapa tunakopanga. Si unajua? Wewe unachukuaje mzigo bila kutest askari wangu?
Yaani hapo tu mwanangu ndo nilipofeli yani.
Na mimi ndio maana nikwambia bado. Sema mimi mwenyewe nini unajua?
Yeah.
Nakimbiza mzigo wake wa mwisho, si unajua? Kiisha mimi hizi biashara basi kutokana na nini? Sasa mimi nipo kama mtu. Na mtu kashanipanga ile na mazingira ya kazi ananikusia.
We.
Ni masuala ya kukaa kukimbizana na mamwela sasa hivi sitaki.
Kwa sababu umetulia na mtu nini, mtu kakupoza yani.
Oa kibosi sasa hivi askari wangu.
Ah, baridi mwanangu, niye nikwambie kitu. Unaona mimi maisha yangu.
Yeah.
Maisha yangu ndo kazi yangu hii. Si unajua ile kutoka na mimi mwenyewe na fight, sina kazi nyingine, yani ndo maisha yangu mpaka uzeeni yani.
Mpaka ni vipi atakiwa na familia mzee?
Ah.
Chagua sasa katika kimwanafunzi chako au yule jimamu.
Wewe unataka kwanza kuzingua au vipi? Wewe kipete wewe.
Oh, mkataba huo, mkataba huo wa amani.
Cha kwanza mimi sipendi dharau siku zote, sawa? Mimi ukiniita Zuchu isha na wadhifa wangu, sawa? Niita bwana ticha Zuchu. Kama imekushinda basi hata madamu Zuchu. Mimi sipendi dharau bwana.
Basi basi, samani, nisamee mimi Madam Zuchu.
Hebe.
Sasa basi, naomba niazime masikio yako dakika sifuri tu, nataka kuongea na wewe.
Mimi nakusikiliza.
Sasa basi, ilikuwa hivi, mimi hapa nimepewa malalamiko, kaja hapa mzazi wa yule Sajda akanipa malalamiko kuhusu wewe, kaniambia kwamba bwana wewe umetoka ulikotoka ukatoa mbariga zako ukaenda mpaka kwake kwenda kumdai ada. Kwani mimi sijui baba kama anadaiwa, kwa nini umeenda kunidhalilisha eh? Na kwa nini lini ulifanya hiyo kazi hmm?
Nikwambie tu kweli sawa. Mimi nilivyosikia kwamba ule dada atoi hela na ndaidai sawa.
Mimi nikasema ndo hapa hapa.
Yaani siku nyingine umekuja umerudia, aisee sitokuelewa. Sijui hata nini kitaendelea.
Ni mko mimi sina kazi sasa.
Kazi yako lakini si unajua ile kuleta pale. Na kwa nini uvuke mipaka?
Nimejua nisirudii tena sasa. Mimi sina kazi tarudisha Mtwara sasa.
Mimi nimekuamini, yani nimekuamini kweli kweli na watoto wangu wamekuzoea wewe pale.
Kweli
Kwa hiyo kosa langu mimi kukuamini wewe kukuweka pale.
shobo tu basi.
Na lini wewe, tangu lini wewe watu wakalipa ada kwa kugea wewe? Lini walikugea wewe ada za watoto pale?
Basi sawa, napiga makofi.
Sitaki hata kusikia tena, sitaki. Unanielewa eh?
Sawa. Usinifukuze sawa.
Sikufukuzi lakini sitaki kusikia tena.
Sawa.
Tusiharibiane, sawa? Yaani usijui nisemaje. Umeniharibia kiufupi.
Pole sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Sitaki. Sifanyi.
Hutaki.
Haya.
Yaani kichangu jana umenikata kinoma, ni sikuficha wala nini kichangu. Yani ndio nini sasa rafiki yangu umeniletea sesheni kama vile sasa. Alafu tena barabarani kabisa. Alafu unafahamu fika. Kwa mimi naishi vipi mtaani? Sesheni zangu zote unazijua. Kwa nini sasa umeleta tantalila kama vile sasa mimi naonekana sina namba mtaani nini?
Yaani alonitibua mimi huyo mwanamke wako. Yaani ndo alonichanganya kabisa.
Hata kama wewe unaenda longi, yani usingeniletea sesheni kama zile. Yani wewe unajua kabisa kwa mimi mtaani ninapoishi, eh. Mimi hapa nina namba. Sasa umepiga makelele mayowe nini watu wote wewe wamesikia nini, unajua kabisa kwamba huyu muuni hana namba, kati unajua kabisa kwamba mimi nina namba, afu namba yangu ngumu. Ya mwisho kabisa 9 na 9 midatu kuongeza moja na kwa imepagawa. Alafu unaleta sesheni kama vile ndo nini sasa?
Basi nisamee, haitojirudia tena. Ila mwambie wewe mwanamke wako kokote anakoniona aniache na habari zangu. Akinifuatilia nitakiwasha nilichofanya pale kidogo. Yaani ndo atakuja kuhadisia.
Hiyo ndo kitu ndo spendi. Yaani hiyo kitu ndo spendi kabisa yani. Yaani hapa nakuelekeza alafu unaleta mdomo wako. Alafu nisikilize. Unaona mimi? Wewe unajua kabisa mimi ninapoishi mazingira yangu, alafu unajua kabisa roho yangu jinsi ilivyo. Sawa. One time moja unapoongea, mimi sipendi unipandishe sauti. Shusha sauti, jikute mwanamke. Sijui unanielewa. Alafu ujue kwamba upo na mtu aina gani. Sio unampandisha sauti, unampandisha sauti mimi.
Nisamee, yaishe basi. Ila mimi kuna kitu hichi kimoja nataka nikuombe. Kwa nini usiachane na mwanamke wako kabaki na mimi?
Sikiliza nikwambie. Huyu mimi ndo mtu kama nilivyokuambia. Sijui umenielewa. Mimi siwezi kuachana naye kwa sababu mimi nimetoka naye mbali sana. Yaani nilivyotoka nao mimi huwezi jua. Kwa sasa mimi cha kukuomba labda yani. Yaani ile nimekusaidia saidia yani. Si unajua ni kisela kiniga yani. Tuishi hivi kama tunavyoishi. So mimi niachane na wewe haiwezekani. Yaani mimi ndo mtu yani. Si unajua.
Basi sikia.
Yeah.
Yeye ashike nafasi yake, mimi nishike nafasi yangu. Habari za kuonana barabarani kutiana aibu, mimi sitaki.
Ana noma, wewe kausha poa. Mimi nikiona naye nitamuelekeza, ndio baba na kausha bana, mimi mtoto ile si unajua. Sio mama mtu ndo yuko bana kausha leta mambo mengi. Lakini mimi nakubelieve ujue. Sema ni mapepe ujue. Afu mapepe yako ndo ananichanganyaga ujue mimi ujue unanipagawisha ujue umepandisha sauti pale nusu kukutia kibao. Sema niko na huyo hapa mama mtu bana, nikimtia kibao atakuwa noma.
Na zisingeiva kabisa, au nipige unanipigaje?
Sasa mimi nitaanzaje? Kwa nafanya ndo
Fresh.
Swahilini kuna siri nzito Swahilini.
Basi.
Vitu vingine vinatokeza kisalula saa, na hii ndo salula yenyewe saa. Umeona miguu kwa ajili ya kusamba kukutafuta amia amia silali saa, nikinywa maji na kuona kwenye glasi saa, nikitembea mindo kabisa saa, na kuwalopa ni usiulize, nikienda kuiji chooni ndo kabisa na kuona mtoto wa watu. Nikwambia kweli saa, niwezia wazifa wangu tu wananiita ticha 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 Konde, Makonde wa kwanza kuja nchini Dar es Salaam saa, nondo wazifa wangu, usiulize kazi nilizokuwa nazo. Bwana wewe, unavyoniona hivi saa, na shule hii moja ya vidudu saa, wanafunzi wangu pale wa vidudu 22 bwana saa, unavyoniona mimi saa, na basikeli ya ulisi bwana saa, unavyoniona na kingine ndani kule na viatu hivi nda mbili, moja nimeacha ndani, nyingine ndo inotembelea saa. Mimi kuzunguka sana ukweli saa, kutoka moyoni mwangu vunguni saa, nimezako nimekupenda Zuchu saa.
Kumbe wewe la hovyo eh? Kwa hiyo kunisimamisha kote kunipiga mikelele yako nakupenda nakupenda. Wewe kama mpenzi wangu jalala. Au ndo uchizi tena una kwanza?
Nikwambie tu kweli sawa, hata kama unautia isumu sawa, nimetatumia azuma sawa, nishakupenda nelo jala hilo kwa ajili ya machizi, acha ujinga sawa, utakuwa na wewe chizi ovyo.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. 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 E Mola.
Ndio kitu gani hiki? Ina maana yule mwanamke tumepigana naye hujaridhika, si ndio?
Oa, sikilizeni. Kwa mnataka kuzingua tena na leo mnataka kuleta session zingine tena leo. Vipi nyie? Nashindwa kukaza nyie.
Kwanza wewe usichokelea kitu gani? Mtu hakutaki king'ang'a, pisha njia tupite. Wewe vipi wewe mwanamke usiojielewa? Kung'ang'ania mapenzi hutakiwi. Sio kwa kata kwa kata.
Wewe tulia, wewe tulia bwana. Wewe tulia wewe. Wewe nyinyi mbona kama hivyo nyinyi mnaleta session? Wewe tulia wewe. Mbona unabwata? Wako mimi nakuelekeza na miki chao na miki chumdeko. Mimi nakutolea petao chukulia poa. Mnagombana nini sasa? Na wewe vipi sasa? Nilikwambiaje? Nilikuelekeza nini wewe? Oa, nisikilizeni mimi natoa sheria hizi tatu. Sheria yangu ya kwanza sitaki mkinuniana. Sitaki nione mkinuniana hata kidogo. Sheria ya pili nataka mkionana mna kupigana. Sheria ya tatu sikilizeni mpaka dakika unaona mimi mshanileta dharau mpaka dakika hii ninapowaambieni. Alafu mnanijua kabisa nilivyo yani. Mnajua kabisa roho yangu jinsi ilivyokuwa mbaya. Mnajua kabisa kwamba sitaki na mtu. Na nikichacha mnafahamu kwamba siliki. Nisikilizeni, sitaki mtu aina yoyote hapa. Sikutaki wewe, sikutaki wewe. Ondokeni. Ondoka basi. Na wewe ondoka nimekwambia. Wewe nyewe vipi mnaleta madharau nyewe watoto nyinyi bwana nyinyi kwa wake zenu nyinyi. Wewe mnanichanganya ujue mpaka dakika hii. Nyewe vipi bwana mimi naonekana sina namba mtaani mnanichanganya bwana kwa babake zenu bwana. Nifanye nini nyinyi? Afu na wewe ume ndio utakuzingua wewe. Tutakutana huko. Hizo kubulele bila manje wewe na konti ile. Kwa babake hapo oa mimi niga ujue kwa babake hapo watoto wa session.
Ticha Zuchu, mbona kuna siku nikuja shuleni kwako sijakukuta?
Mimi nilijua tu kama utakuja kunitembelea. Mimi si utambaza utamu eh. Nikwambie tu kweli, sasa hivi nipo huko Tambe juu, ndio huko nilipo huko nawasambazia utamu. Tena naniogopa wakiniona tu, Madam Zuchu, Madam Zuchu wenyewe. Acha, lakini mimi najuta kuhamia kule. Ni ukweli, mpaka leo sijapata mwanafunzi aliyokuwa bora kama Samaila bwana. Unaona kuja mwingi bwana, kwa nasema mang'ong'ongo tu na malopa. Nikwambia sifuri jumlisha sifuri, nikwambia 100, 100 jumlisha 100, ni boksi tu mumekikwani. Mioyo inauma sana.
Hata hivyo Ticha Zuchu, mi siwezi kurudi tena kwenye darasani kwako kwa sababu nishafika sehemu nyingine kielimu.
Umepanda juu, kwani upo darasa la ngapi?
Mimi niko darasa la 4.
Tuachane nayo tena, nimekumbuka saa, mwambie baba yako Mwalimu Zuchu, Madamu Zuchu anadai pesa yake miezi
Adam tena
Hivyo hivyo bwana, nimemwambia nataka pesa yake miezi
3.
3, na sipoleta hiyo pesa wewe cheti upate.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba.
Nduza, ulipofikia ni dharau kubwa. Tena ni dharau. Wewe sio kumchanganya mdogo wangu na Umi. Nduza, nimekuja hapa sio kwa heri, mimi nimekuja hapa kwa shari. Na nimekuja tuonyeshane.
Wewe mshamba ni nocho chumdeko ni nono kia block unaniweza.
Kwani wewe unatakaje? Wewe bora ni
He, oh, he, kuba babake wallahi. Wewe. Wewe unanipiga mbona unanijua?
Wewe unatakaje?
Wewe unanijua?
Wewe unatakaje?
Wewe mbona unanijua vizuri mimi? Wewe sikiliza wewe. Wewe. Unaona nini? Wewe niangalie vizuri. Wewe sasa hivi nishapagana nimechacha siliki. Unaweza vizuri wewe. Unanijua vizuri wewe. Unajua vizuri nakuuliza.
Kudadeki, inuka, inuka, inuka. Nisikilize nikwambie, wewe mtoto mdogo, sijui unanielewa. Wameshavuruga mpaka dege nishapagaa. Nimepagaa. Kuna kudadeki ndio vizuri. Nisikilize wewe. Nisikilize vizuri. Unaona mimi unavyoniona mimi? Wameshapagawa unavyoniona katika maisha yangu. Sijui unanielewa? Huyu dadako wenyewe poa. Unasikia sijui unanielewa? Huyu dadako fresh na 28 kule ukienda onge naenda kukanyaga vile vile kama unavyokanyaga dada yako. Wewe mshamba nini? Mshamba nini?
Da ubaya uo, ubaya uo, ubaya wauzwi, ubaya uo, ubaya uo, ubaya uo, unakuja mara moja, ubaya uo.
Kurwa, kimekusibu nini tena hadi kumfuata Nduza? Na nilikusihi sana kwa utaelekea kule na ukakubali.
Kwa ule muda mimi nilikusikiliza, lakini nikakaa nikafikiria hiyo maneno yake Nduza na dharau zake, nikajikuta nazidi kupandwa na hasira, nikashindwa kujizuia, ikabidi tu nimfuate.
Ni sahihi kwa upande wako, ila Kurwa, unaelewa fika Nduza ni mtu wa namna gani? Nduza muuni yule, muda wote anakaa na magenge, anatumia mihadarati. Ilikuwa kwa vyovyote ni hatari sana kuelekea kule peke yako. Kurwa, ninafikiri kwa mtu mwenye akili zake timamu asingeweza kuelekea kule akiwa peke yake. Ni vyema ungetumia hata plani ya kwenda kutoa taarifa polisi, ila sio kwenda peke yako kule, ni kuhatarisha maisha yako Kurwa.
Mdogo wangu Rumi nampenda sana na ninampambania asome ili aje kufika malengo yake na sio kujiingiza kwenye mahusiano yasiyokuwa na msingi. Na isitoshe, mtu anaingia naye kwenye mahusiano ni muhuni, yaani ni mvuta bangi. Unafikiri inakuwaje?
Ila mi nafikiri ungetumia muda mwingi sana kukaa na Rumi na kumwelewesha juu ya mapenzi na shule, kwa sababu ni vitu viwili tofauti.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Pole sana rafiki yangu. Na vipi, umeenda kutoa taarifa kituo cha polisi?
Hapana, sijatoa taarifa yoyote.
Sawa. Na umeelekea kituo chochote cha afya kuangalia afya yako sasa hivi?
Ndiyo, nimeenda, ila nimepatiwa tu dawa ya kupunguza maumivu. Nimeitumia kidogo, sasa hivi naona afadhali.
Basi sawa, mimi nimepitia nije kuona hapa na misha naenda kushughulikia huko, nitakucheki baadaye. Basi nitapitia hapa tena.
Kwa mkorongwa siendi tena mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we, kwa mkorongwa siendi tena ni mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we.
Sajida we, Sajida, Sajida we, ni mtoto jasiri. Sajida we, Sajida, muokoe mjomba wako. Sajida, hiyo ni damu yako. Sajida, muokoe mama yako. Sajida, ni damu yako. Oya, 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 ah, wanawanga tu ni uchawi tu, wanawanga tu ni uchawi tu, huruma.
Pole sana kwa yote yaliyokukuta. Nimepata habari kuwa umepigwa na Nduza.
Ni kweli
Nduza amenipiga tena, amenipiga sana tu, imepelekea mpaka mwili wangu wote sasa umekufa ganzi.
Kipi hicho kikubwa haswa kilichopelekea mpaka akakupiga?
Nduza anatembea na mdogo wangu. Hilo jambo mimi liliniumiza sana na ikapelekea nimfuate na nikamwambia, ila hatukuelewana. Na kibaya zaidi, kuna maneno nimesikia mabaya sana, ndio ikapelekea mimi nimfuate na nikute alionikuta.
Nisikize nikwambie kuwa Rumi ameshakuwa mtu mzima, ingawa ametanguliza mwili, akili bado ni za kitoto. Inatakiwa ongea naye taratibu, atakuelewa tu.
Sawa, mimi nimekuelewa kwenye hili, nitajaribu kuongea naye.
Mama Sajida mwanangu, yaani ndio umefikia katika hali hii kweli? Kimekupata nini binti yangu? Yaani wewe kuniangalia tu unashindwa hata kuniongelesha mwanangu. Maswaibu gani haya jamani yamemkuta binti yangu? Masajida, Masajida mwanangu, sikukuzoea hivi mimi jamani. Yaani mwanangu sio wa kunyanyuka wala sio wa kugeuka jamani. Binti yangu kweli umefikia hali hii jamani? Ee Mwenyezi Mungu mnusuru binti yangu, anyanyuke tena awe katika hali ya kawaida. Hii hali sio ya kawaida jamani. Masajida mwanangu, nisemeshe basi hata kidogo. We Sajida, hebu ndio tuongee nje mjukuu wangu.
Ni uchawi tu, wanawanga tu, ni uchawi tu, huruma.
Nduza, ulichofanya jana sijapenda. Ndio nini kututimua wote kama mambwa?
Lumi, usichokelewe kitu gani? Eh? Wewe unajua kabisa kwa mimi zesheni mimi sipendage. Yaani katika maisha yangu kitu zesheni mimi sipendi na silike hata kidogo yani. Alafu mnaleta zesheni kama zile pale block ni kibao mnaongea tena, huyu anaongea, huyu anaongea. Sasa unataka mimi nimsikilize nani?
Haijalishi. Ndio wote unatufukuza tena unatufurumusha kabisa. Mimi sijapenda tabia yako.
Na watoto mnaenda longi, nyinyi mnaambia tulieni tulieni. Hii mnajikuta nyinyi mna vibe sana. Nikaona vipi hawa mbona kuleta sesheni? Alafu anajua kabisa kwa mimi na namba na pateni zangu.
Kwanza tuachane na yote. Ulichomfanyia kakaangu sijakipenda. Ndio nini kumpiga mwenzako vile? Yaani sasa hivi kila unapomshika nalalamika anaumia.
Sikiza nikwambie. Ukakako kaleta madharau. Kaleta madharau. Sijui unanielewa. Na mimi nimemwambia kabisa kwa mimi mtu mbaya. Mimi na roho mbaya na roho ngumu. Ila hajataka kuelewa, kaleta sesheni. Wewe malaka ni sukuma. Sijui unanielewa. Nikaona huyu vipi huyu? Mimi nishamuelekeza, nishampa tahadhari. Oh, mimi nakuweza, sijui kitu gani. Nikamwambia sasa subiri sasa mimi nikuoneshe action sasa. Nikuoneshe mimi nige yangu nipo vipi ninapoishi sasa. Nikamuonesha usela kama alivyotaja. Kwa sababu mimi nishamwambia kwa mimi sitaki. Kausha, usilete madharau, ananiweza. Nikaona sawa babangu njoo. Kaja nimemtuliza ndo hivyo sasa.
Kwa hiyo mwenyewe unajisifu yani.
Kaleta madharau blaza yako. Kwa kwanza kaja mtaani ujue. Naomba mwanangu kama vipi kausha. Achana na mdogo wangu, na mimi mfuate mdogo wako basi kama vipi nenda kamuelekeze. Kaona haijatosha, sijui nani kaenda kumshika masikio huko kanifuata tena nipo kwenye lesi zangu. Hapo tena mbaya zaidi kanikuta nipo kioa, nipo vibaya. Yaani nishakula vitu vyangu, nishakula mmese tayari ninapokuambia. Ndo ananifuata nitazesheni. Oh, nduza, sijui nini. Achana na mdogo wangu, nilikufuata mara kwanza, mimi nakuweza nikaona kuba babako, unijui vizuri wewe. Nikamuonesha action.
Na mwenzako ndio upo hoi hapo maututi. Angekufa mwenzio.
Kampe pole.
Nikampe pole. Hiyo pole ungempa nani? Angeshakufa pa hiyo pole ningempelekea nani?
Kwa vipi sasa mbona sikuelewi na umekuja hapo umekuja kunirusha au vipi? Maana sikuelewi salama lama kibao mchai nini sasa na unaleta vipengele sasa.
Yaani wewe sijui una tabia gani? Kwanza tuachane nayo yote. Mimi baadaye nakuja getoni kwako.
Kwa kuja mtaani au si?
Eh, nakuja.
Ah, baridi mimi njoo tu.
So nakuja pale nikiangalia huku na huku sikukuti.
Sasa ukiniuliza mimi nitaenda wapi? Mimi nipo zangu maskani hapa nasikilizia kuna muuni anakuja na mgeni vipengele vyake, nipo zangu mtaani. Kwa hiyo ukija utakuta mtaani nimetulia tuli.
Basi sawa, mimi ngoja niende.
Au vipi? Ah, saluti.
Aya.
Bamtu yo.
Mjukuu wangu Sajida, hivi una uhakika mama yako atarudi katika hali ya kawaida kweli?
Usijali bibi, atakaa tu sawa.
Maana sijui yule baba alikuwa anataka kumfanya nini mwanangu yani.
Bibi, usijali, kuna vita kubwa sana.
Kuna vita nyingine kubwa tena?
Ndiyo bibi, kuna wachawi wanamfuatilia mjomba, ila nitapambana nao.
Haya mjukuu wangu, mimi nachotaka tu mama yako awe salama.
Sajida, Sajida.
Shoga zanguni, kumbe mama Rabia amerudi.
Karudi.
Amerudi.
Eh. Mimi nimekutana naye pale njiani. Kaniambia kumbe ile kisimani pale kamkuta mama Samaira anauza maji. Hai, na ubonge wake wote ule. Kumbe anaogopa polisi.
Itakuwa kweli anachosema Umi, itakuwa kweli. Maana mimi leo nimeenda pale kisimani mpaka nachukua kata, mpaka nafungua kisima, simuoni mtu yoyote, simuoni wa Mama Samaira wala simuoni ule wifi yake. Nimechota maji mie nimeondoka, hakuna hata alonidai hela, yani wote hawapo, kumepoa.
Ah, kumbe ushagundua kitu. Maana leo nimepita pale kwake. Nimemkuta katulia tuli. Nilikuwa najiuliza biashara kama cha nani? Kama cha Jalia au nani?
Jalia hayupo shoga. Hivi ninavyokuambia Jalia hayupo nielewa. Hakuna mtu. Maji kwa uhuru.
Kwanza mimi nitaendelea kusimulia mpaka kesho lile buku langu. Ai, hapo ningepata zangu nyanya, kitunguu, mambo yangeenda hivi.
Lazima likuume.
Ndio basi tena ndio ishapita.
Ah, bwana nini mnazidi kunikata. Sikilizeni basi. Sisi tena wanawake tukutana hapa barabarani. Kama mtu alienda Mbagala mpaka atarudi. Umbea hauwezi kuisha hapa. Tuondokeni, mimi naondoka zangu.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh.
Sajida mwanangu, naona sasa hivi kama Mwenyezi Mungu amekujalia, kama sasa hivi unaendelea vizuri, unaendelea kurecover, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Namshukuru Mungu kwa hili.
Ila mimi nilikuwa na ombi moja mwanangu, twende wote nyumbani kwangu ukakae ujisikilizie sikilizie, hali ikitengemaa, ukiwa vizuri, basi mimi nitakuruhusu mwanangu urudi nyumbani kwako ufanye shughuli zako.
Mama, mbona mimi naendelea vizuri tu, niko sawa, sina shida yoyote sasa hivi. Wewe kuwa tu na amani.
Ah, najua kama uko sawa, na mimi ni binti yangu nakujua mimi, ndio maana natamani uende nyumbani nikakae na wewe nijiridhishe, nione kabisa hali yako imeshatengemaa vizuri. Mimi nitakuruhusu uje nyumbani kwako uje kuendelea na shughuli zako mwanangu.
Ni sawa mama unachokisema, lakini sasa swala la mimi kuondoka hapa nyumbani, hapo ndo kidogo kuna ugumu, kwa sababu kama unavyojua Sajida anasoma na kipindi hichi haswa yupo kwenye mitihani. Kwa hiyo siwezi kumtoa hapa kumpeleka kule, kwa sababu hatakuwa na uwezo wa kutoka kule nyumbani kwako kuwa anakuja huko shule kila siku, hatoweza.
Sasa kuhusu hilo mwanangu, mbona jambo dogo tu, tunampeleka tu kwa mjomba wake Jalala, nenda kukaa pale kwa kipindi hichi anachoendelea kufanya mitihani.
Mama naye, kwani mwanao hajakwambia?
Kuniambia nini tena?
Jalala pale nyumbani kwake sasa hivi anaishi na mwanamke.
Anaishi na mwanamke?
Ndiyo. Na nashangaa unavyoshangaa kana kwamba hujui chochote. Ina maana mwanao amekuficha?
Mama nauza ganja, baba nauza ganja, nauliza mtoto atakuja kuwa nani uswahilini? Kuna siri nzito uswahilini, kuna vituko uswahilini, kuna siri nzito uswahilini. Kuna
Kumbe unapendezaga sometime moja. Hapo fresh hapo. Yaani hapo uhakika.
Sema nini? Be mkubwa wako kazingua kinyama yani.
Asa hapo wenyewe mbona fresh tu?
Mimi watu wananichukuliaje sasa? Hapa namba zenyewe zote si hamna, mimi naonekana kuruti hapa.
Hamna. Namba bado unayo. Yaani namba yako bado iko pale pale mke wangu, hata kama ukivaa hivi.
Yaani mimi mpaka najuta kuolewa yani.
Mimi sina kupangilia. Sema nini? Yaani hivyo ndo anapenda bi mkubwa yani, si unajua? Yaani mimi sikufichi mke wangu, yaani jinsi ulivyovaa hapo.
Yaani kama ndo anaongea tena mtu ile tantalia, basi huyo mtu anagubu yani. Tunaitaga gubu. Amini ya kwamba mke wangu.
Yaani shida sio bi mkubwa wako. Umeelewa? Shida vyeo vyangu kwa mtaani watu watanichukuliaje? Mimi 45 plane ona sasa.
Mke wangu wewe, sikiliza. Mama hujua anaongea sana. Hapendi yale mavazi yako wewe, si unajua? Yaani hapo bi mkubwa ile fresh, yani hapa amani. Mimi mwenyewe nimefurahi yani ukiwa hivyo.
Uswahilini kuna vituko uswahilini, kuna siri nzito uswahilini, kuna vituko
Kwa sababu mimi siku ile hapo mlipokuwa mnaongea ongea mkatoka nje wenyewe mnaongea siri siri, akasema masuala ya kuwaoa, nikajua labda ndo kaenda kukwambia hilo jambo. Sasa nashangaa hapa nakwambia unashtuka. Nimejua mimi ndo wa mwisho kujua hizi taarifa mama.
Wala yaani ile siku tulikuwa tunaongelea mambo mengine tofauti, yaani hatujaongelea habari hizo kabisa, na wala hajaniambia chochote Jalala.
Ndo mjue sasa mwanao. Sio Jalala yule unayemjua wewe mwanao. Badilika, anaishi na mwanamke na sijui sasa yule mwanamke anayeishi naye pale kama ana malengo naye au ana mpango naye gani, mimi na wewe hatujui.
Mimi hilo mwanangu nilikuwa sijui, ila sawa tu, huyo Sajida si tutaondoka naye. Kuhusu masuala ya shule tutajua jinsi gani ya kufanya.
Ngoja tuone tutafanyaje mama. Kama itawezekana sawa, lakini Sajida mwenyewe hivi unavyomuona na akili zake hivi, ngoja atajua la kufanya mama yangu, ila sidhani kama nitaweza.
Basi sawa, tutaangalia tutakavyofanya, tutakachowezekana tutakifanya mwanangu, lakini mimi ningependa kabisa uende nyumbani kakae na mimi nikuangalie mwanzo mwisho mwanangu, nijiridhishe.
Sawa mama.
Mdogo wangu Lumi, nadhani unaona ninayopitia na yote kwa ajili ya kwako. Mdogo wangu, mimi nakupenda sana na ninahitaji muda wako mwingi uwekeze kwenye masomo ili ufikie malengo yako. Mimi sihitaji uwekeze muda wako kwenye mambo ya kipumbavu. Mimi nahitaji ufike mbali na uje utukwamue sisi, na sio huo upuuzi unaofanya. Lumi, mimi cha kushauri tu uachane na yule mwanaume. Kwanza hakufai. Hivi wewe angalia, nusu ya kufa mimi kaka yako.
Sawa kakangu, nimekuelewa. Nitaachana na Nduza na kuahidi nitawekeza muda wangu kwenye masomo. Ila kaka, nilikuwa nakuomba kitu kimoja, ukae mbali na Nduza, atakuja kukuumiza.
Yule mimi namfuatilia kwa ajili yako wewe. Mimi sitaki upotee. Hivi mwanaume gani yule? Muuni, mvuta bangi, hakufai. Hebu mdogo wangu, jaribu kunisikiliza. Sio utalifanyia kazi, inabidi ulifanyie kazi. Jitahidi kwenye masomo yako ili ufike malengo. Usije ukafanya upuuzi huo. Na nakuomba usije ukarudia tafadhali.
Sawa kakaangu, nimekuelewa. Sitokutana tena na Nduza. Nitawekeza muda wangu kwenye masomo na nitasoma kwa juhudi. Sipendi kakangu kuona upo katika matatizo afu chanzo kuwa mimi. Na kuahidi sitokutana na Nduza tena.
Sawa. Mimi nafurahi kusikia hivyo. Na unaweza ukaendelea kufanya mambo yako mengine ya msingi.
Uo, mkataba huo, mkataba huo
Vipi maendeleo ya afya yako?
Nashukuru Mungu, naendelea vizuri.
wa amani.
Maana mpaka unaniona nanyosha viungo hivi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi kuhusu Rumi na huyo mtu wake? Wameshaachana?
Nilijaribu kuongea naye na alionyesha kunielewa. Sidhani kuwa kama hadi sasa hivi bado anaendelea naye.
Vizuri kama wameachana, maana Rumi ni mwanafunzi, akipata ujauzito ndoto zake zote zinakuwa zimevurugika. Jafeti,
Naam, shikamoo.
marahaba, hujambo? Zabia umemwacha wapi?
Tabia nimemwacha shuleni na Samaila wanacheza.
Zabia naye kila siku namwambia neno moja, kutoka shule hawahi kurudi.
Kwa hiyo unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea hapo kati hapo, kuna mtu naenda kukutana naye mara moja. Najua tena mihangaiko miwili mitatu.
Sawa, karibu.
Asante, nashukuru.
Haya, haya.
Mama, kwani unaondoka leo?
Jamani Sajida. Ndiyo, kwani unioni hapa nakunja kunja nguo?
Mama, usiende leo, nenda kesho. Ukienda leo kuna mtu mbaya anakufuatilia.
Mtu mbaya tena jamani?
Ndiyo mama, mwambie bibi asiondoke leo, aondoke kama unavyoondoka wewe.
Sawa, nitamwambia mwanangu.
Oh, mcha huyo sio mtu, mcha huyo anakula nyama za watu, mcha huyo.
Banati mwanangu, fanya kazi yako, uwanja ni wako. Komesha leo huyu mtu.
Mama, nataka nifanye kitu hadi usingizi wake ujutie asubuhi.